Singidani Movie Star.
Mwaruya nancha.
Gwaruya, karibu.
Naona mnakula matunda.
Karibu.
Asanteni. Mimi nimekuja na jambo moja tu kutoka kwa mtawala.
Taarifa gani tena?
Mtoto wa mtawala anatafutiwa mke, na inavyosemekana kati yenu nyie kuna mmoja atateuliwa kwa mke wa mtoto wa mtawala.
Itakuwa ni mimi kabisa.
Itakuwa ni mimi. Itakuwa ni mimi huyo.
Mimi. Shoga yangu itakuwa mimi.
Ila ni kwa sharti hilo moja.
Sharti gani?
Atakayeteuliwa kuwa mke wa mtoto wa mtawala atakuwa kubali kukeketwa.
Kukeketwa?
Kukeketwa?
Mimi hapo hapana.
Hata mimi siko tayari. Kwa kweli hapana.
Mimi binafsi hapana.
Kosa bahati.
Kama bahati, wacha itupite, lakini sio kwa kukeketwa.
Kweli kabisa shoga yangu.
Sawa, kama mko tayari ngoja nirudishe taarifa.
Haya, asante kwa taarifa.
Haya, kwa herini. Mimi kule uliponituma nimefikisha taarifa.
Pagumu. Kwa nini pagumu?
Wasichana wamegoma kukeketwa. Hataki hata kusikia swala la kukeketwa.
Wamegoma?
Mm.
Wamekataa kukeketwa?
Nimejitahidi sana kuwashawishi lakini imeshindikana.
Itabidi nirudi kwa Malkia nikampe hizi taarifa.
Hilo nini wazo zuri?
Hii mbona itakuwa shida jamani? Kwa nini wakatae kukeketwa? Na mtoto wa mfalme anatakiwa aoe binti aliyekeketwa.
Hebu inabidi tu ufikishe taarifa kwa Malkia.
Sawa. Waferia na Malkia.
Kwaferia, karibu.
Waferia vija.
Gwafanga.
Nilituma mjumbe kwenda kijijini kuwaambia mabinti wa kijiji hichi kwamba mtoto wa mfalme anataka kuoa. Anayetaka kuolewa na mtoto wa mfalme awe amekeketwa. Lakini majibu ni aja. Mjumbe wandere ya majibu wahanya kwamba vahira.
Vahira?
Vahira. Ogorenda uli Malkia.
Sasa nugulomba huo enda wewe muonjo, enda bahanie. Muntu yoyote ni ugufenjoro gowa na mwanane anayehitaji kuolewa na mtoto wangu na kuingia katika himaya hii, nahitaji binti aliyekeketwa. Hizo ndio mila za kijiji hichi na desturi za mababu zetu. Naomba ukawafikishie hilo wewe mwenyewe bila kutuma mtu. Wanyelewa?
Are vija Malkia kanende.
Ngolomba wende wendo bahanie.
Mam. Hawa.
Be.
Na hizi taarifa tulizozitoa mnazielewa kweli?
Mimi siko tayari kwa kweli. Kama anataka kuoa, achague mmoja kati yetu, au nyinyi mnasemaje?
Kwa mimi binafsi ninavyomjua mamangu na mimi ndo binti yake pekee, atakubali tu. Lakini mimi sipo tayari kukeketwa.
Ni kweli atachagua mmoja kati yetu, lakini wewe uko tayari kukeketwa?
Na mimi kwenye familia yetu
Sitakubali kukeketwa.
Je, haya madhara yake nyinyi yote mnayajua?
Kukeketwa kuna madhara makubwa sana. Kwanza, unaweza ukakeketwa, ukapoteza damu nyingi na hatimaye ukafariki.
Basi kama wote tumekubaliana, asitokee mmoja kati yetu akatugeuka, akakubali kukeketwa na akaenda kuolewa.
Kwa hilo usijali.
Tuwe nguvu moja.
Sawa Mina.
Haya, twendeni basi tena kisimani.
Sawa.
Heshima yako mwana mfalme.
Nimeipokea mjumbe Rema. Vipi huko likotoka? Majibu yamekuwaje?
Mabinti wote wamekataa kuolewa na wewe.
Wamekataa?
Ndio.
Kwa nini wamekataa?
Kwa sababu hawataki kukeketwa.
Oh, kumbe tatizo ni kukeketwa, sio tatizo kukubali kuolewa na mimi.
Ndio.
Okay, sawa mjumbe. Nimekuelewa. Nitajaribu kuongea na mamangu. Kila kitu kitakaa sawa.
Utakuwa umefanya jambo la maana mwana mfalme.
Asante kwa ujumbe wako.
Mina mtoto mzuri. Habari yako?
Nzuri.
Mina, vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani Vila? Si nimekwambia nakufikiria?
Kunifikiria kuhusu nini?
Nimekwambia nakufikiria, acha kunisumbua.
Tambua kuwa mimi nakupenda. Nahitaji kukuoa.
Mimi pia nahitaji kuolewa, lakini nataka kuolewa na familia ya kitawala.
Uko sahihi na moyo wako unafurahi sana kuolewa katika familia za kifalme. Ila tambua kuwa kuolewa katika familia za kifalme mpaka wewe umekeketwa.
Hiyo haijalishi. Nimeshakwambia nakufikiria.
Habari ya Mpindi?
Shikamoo.
Marahaba. Nilimtuma mjumbe awaambie kuwa kijana wa mfalme anataka kuoa, lakini anatakiwa aoe binti aliyekeketwa. Kwa nini mmekataa?
Si tumekataa. Hatutaki kukeketwa. Alafu ukeketaji una madhara.
Hujui kwamba unakosa bahati ya kuolewa na kijana wa kifalme?
Kama bahati, acha tu itupite, lakini sio kwa kukeketwa.
Hamjui kuwa mnakosa bahati ya kuolewa na mtoto wa mfalme?
Kuolewa tunataka, lakini kukeketwa hatutaki.
Mtake, msitake, lazima mmoja wenu akeketwe na aolewe na kijana wa mfalme.
Kamwambia sisi hatutaki.
Hata aje mwenyewe.
Hatutaki. Ndio kama hivyo ulivyosikia. Kifupi hatuko tayari.
Hata aje mara 100, tumesema hatutaki.